Bahati mbaya sana humu serikalini humu, yani mtu wa aina ya Dr. Safia ndio watu wanamchukia. Yaani mtu anayekuja na vitu tofauti ndio watu hawamfurahii sana, na wao wanasubiri mpaka akishafariki ndio wanampa sifa nyingi sana. Lakini vitabu vya dini vinazungumza kuhusu kumpa mtu shukrani au heshima anastahili. Na mimi nataka nichukue fursa hii Dokta, kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ASA. Haihitaji jicho la ziada kuona mafanikio na mabadiliko makubwa ya ukuaji wa taasisi ya ASA. Hauhitaji jicho la ziada. Mabadiliko ni makubwa na tunaiona mbele yenye nuru kubwa kwenye taasisi yetu hii. Dokta, kwa niaba ya wizara, kama hakuna mtu aliyewahi kukusifia, basi mimi leo nakuwa mtu wa kwanza kukusifia na kukushukuru sana kwa mabadiliko na mageuzi makubwa ambayo umeyaleta kwenye uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Kazi iliyofanyika hapa sio kazi ndogo. Tulipotoka na tulipo hivi sasa havifanani, lakini vilihitaji mtu mwenye maono, mtu mwenye hofu ya Mungu, mzalendo wa kweli ambaye anaweza kuyasimamia na kutufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo Dokta, wewe pamoja na timu yako nzima, najua wako ambao wanakusaidia, mnafanya kazi hii kwa pamoja. Mimi naendelea kuwatia moyo. Sifa za leo ziwe kichocheo cha kuongeza ubunifu zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Isije zikawa sifa za leo zikawafanya mkasimama hapa na tusiendelee mbele kwa sababu tu tayari naibu waziri amesema hapa. Mimi naomba hizi sifa za leo mkazione kama ni deni, mkazibadilishe kuwa sehemu ya morali ya utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi zaidi na ubunifu zaidi. Dunia ya leo, ndugu zanguni, dunia ya leo ni dunia ya ubunifu. Sheria, sera, miongozo, kanuni, matamko ya viongozi yapo siku zote. Shida unayatekelezaje kufikia malengo? Na hapa ndipo watu wengi wanapotofautiana. Kuna mtu amezaliwa na karama, sheria ni zile zile, sera zile zile, miongozo ni ile ile. Tatizo ni kwenye utekelezaji. Mmesoma wote shule moja, mwalimu huyo huyo, lakini mkitoka hapo kuna kitu kinaongezeka. Na dunia ya leo ni dunia ya ubunifu, sio dunia ya kujikita katika kile ambacho ulikielewa huko awali, ulichofundishwa darasani, kinachokuelekeza kwenye sheria, ufanye usiathiri tu sheria. Lakini dunia ya leo ni dunia ya ubunifu. Yaani tuone pamoja na mazingira haya unaweza kututoa hapo kutupeleka mbele. Dokta amelithibitisha hilo kwa mipango ambayo ameielezea na namna ambavyo ameitoa taasisi hii. Naomba muunge mkono ili tuweze kufikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea. Ndugu zangu, mahitaji yetu kama nchi ni zaidi ya tani 371,000 kwa mwaka. Bado tupo chini sana, lakini kazi inaendelea kufanyika, na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunasaidiana nanyi bega kwa bega ili malengo yetu ya kinchi yaweze kutimia. Lengo letu tunataka ifike wakati tuache kuagiza mbegu nje ya nchi.
Changamoto zinazojitokeza. Lakini hatua ya tatu ni utengenezaji wa mbegu mpya kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto zilizopo. Na hatua ya nne kubwa ambayo tunafanya sisi sasa ni kuzalisha na kusambaza. Hivyo tunaenda kwenye mifumo miwili ya uzalishaji wa mbegu, ambao kuna mfumo ambao ni formal, ambao ni mfumo rasmi ambao tunaufanya sisi kama ASA, alafu kuna mfumo usio rasmi ambao kimsingi umetawala sana, unafanyika na wakulima wenyewe kwa kuzungusha zile mbegu walizo nazo. Katika utengenezaji wa mbegu bora, kuna sasa hivi sisi ASA tunazalisha makundi mawili. Tunazalisha mbegu zinaitwa hybrid. Hybrid Ya binadamu ni hybrid. Anakuwepo mama mwenye sifa zake, anakuwepo baba mwenye sifa zake, tunatengeneza mtoto. Sasa kwenye hybrid tunaangalia heterosis. Heterosis ni kitu ambacho kina sifa kubwa kuliko mama kuliko baba, kama ni urefu, uzalishaji, uzuri, kila kitu. Kwa hiyo sasa sisi tunapofanya hybrid tunaangalia heterosis. Kwa hiyo kuna inbreed A pale ni mzazi A na inbreed B ni mzazi B, wakatoa hybrid AB ambao utamuona ana sifa, ana mahindi mawili pale, lakini ana ukubwa na urefu kuliko wazazi wote wawili. Kwa hiyo hizi ni mbegu tunazozalisha sisi, lakini hizi wanazalisha zaidi makampuni. Sisi tuna hybrid chache, lakini kimsingi tunazo na tumeconcentrate kwenye Southern Highland. Na mbegu hizi sasa za hybrid, kwa nini hazifai kurudisha shambani? Unapokuwa na mbegu mbili zina sifa mbili tofauti, moja ni tall, ingine ni short. Labda tall ina sifa zake, matunda yake, uvumilivu wa magonjwa. Short maybe inavumilia ukame na kitu fulani. Tunatengeneza mtoto ambaye atacombine character mbili, ndio maana tunapata hybrid. Sasa huyu F1 generation huyu ndio hybrid. Sasa tukimrudisha shambani tunatoa F2 generation, anarudisha sifa za baba na mama. Ndio maana tunapokuwa na mbegu za hybrid hatupaswi kuzirudisha shambani kwa sababu zitarudisha sifa ya baba na mama. Tunapaswa kumpeleka F1 generation ambaye yeye ndio chotara kati ya baba na mama.